Young Africans ni wageni wa Mtibwa Sugar ambao wanazisaka alama tatu muhimu katika hali ya kujiweka sawa kusalia katika ligi kuu ya alama 71, alama ambazo hazitafikiwa na Azam wala na Simba hata kama watashinda michezo yao iliyosalia. Hivyo huenda Manungu Complex kutoka kile ambacho kilianza dhidi ya Tabora United na kushinda kwa magoli 3-0. Toba Kutisha akiingia langoni, Janet Balama, Credo Mbuya ni mwamuzi ama waamuzi wasaidizi ambao watamsaidia Sadi Mrope. Young Africans wakianza na kikosi ambacho kina mabadiliko ya wachezaji wanne kutoka starting lineup ya mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar Complex Turiani Morogoro. Zuberi Katwila ataiongozaje Mtibwa Sugar lililomshinda mlinda mlango Abdurazak? Naam, kipenga cha Inspector Sadi Mrope kikiashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Yahya Kapama, Nasoro Kapama, mpira unaishia katika himaya na mikono miwili ya Jigi. Kunyonga pasi, kuna muda Mudathir Yahya basi ananyonga pasi na sio kupiga. Joyce Lomalisa anaweka cross nzuri, anakataa Toba Kutisha. Nasoro Kapama anavunja, Kapama! Goal kick. Max Nzengeli kuja kufanya backup nzuri. Max Nzengeli alikuja kuchukua mpira. Max Nzengeli, Jimson Mwanuke akacheza mwili. Abdul Hassan Hilary cheza kona, anaicheza Djigui Diarra, lakini anautoa nje Nixon Mosha na ni goal kick. Alichonga kona nzuri Abdul Hilary Hassan na Djigui Diarra akaupangua, lakini mpira ambao ulirejea kutoka kwenye mikono ya Djigui Diarra. Kama Sai kwa Nasoro Kapama, miongoni mwa viungo watulivu sana uwanjani. Jimson Mwanuke anaweka cross, Ilanfya! Tafuta tafsiri sahihi ya kuduazwa. Kama uliikosa kwingine unaipata kwenye uwanja Manungu Complex. Wachache wakafurahi na wengi wakaduaa. Viongozi wa Mtibwa wakifurahia kile ambacho Charles Martin Ilanfya amekifanya baada ya kazi nzuri ya Jimson Mwanuke. Baada ya clean sheet 5 mfululizo, Djigui Diarra anaokoteshwa mpira kunyavu. Nasri Kombo aliweka, alipoituma ikafika, Jimson Mwanuke akaunyunyiza na ukatua kwenye utosi wa mtu mbaya. Charles Martin Ilanfya, wapi macho yako yaliona? Kitu gani moyo wako ulifikiri? Na kitu ambacho amekifanya Charles Martin Ilanfya vinaendana. Mtibwa anatangulia. Isa Mutambala, Dathir Yahya Bas, goal kick. Anamwambia tulieni. Aliuseti na akataka kufanya kama ambavyo huwa anafanya mara nyingi. Salom Abubakar, Aziz Ki, goal kick. Stefan Aziz Ki Mwamba kutoka Ouagadougou kwa Shua Boy, anachezewa ndivyo sivyo Babu Kaju. Kasim Haruna, kadi ya njano ya kwanza ikionyeshwa kwa Kasim Haruna ya mlinda mlango Djigui Diarra. Dakika mbili za nyongeza zimemalizika na kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mtibwa Sugar akichukua nafasi ya Djigui Diarra, ikiwa ni mabadiliko ya kwanza ambayo anayafanya Young Africans katika eneo la mlinda mlango. Zinaanza hivyo dakika 45 za kipindi cha pili katika uwanja wa Manungu Complex. Anaweka kona moja ndani huku anatoka mlinda mlango Toba Kutisha. Bakari Nondo Mwamnyeto, Toba Kutisha tena. Astaki amefikisha pasi kwa Yao Kouassi, anampunguza mtu Yao Kouassi, anaweka cross kwa Kwede, inakataa. Maxi Mpia Nzengeli nje, goal kick. Kutoucheza mpira ambao ulipigwa na Max Nzengeli baada ya kazi nzuri aliyoifanya Yao Kouassi Attohoula. Aliucheza ule mpira Toba Kutisha na akakutana na mlinzi wake Nixon Mosha, lakini mpira wa mwisho Akachagua kwenda nje na akashika kichwa, na dua zake pasi na shaka ni kwamba Mtibwa isishuke. Hii ni pasi ya Stephane Aziz Ki ambayo kabla ya hapo ilingamuliwa na Janet Balama kwamba ni offside, na dua zake pasi na shaka ni kwamba Mtibwa isishuke. Hii ni pasi ya Stephane Aziz Ki ambayo kabla ya hapo ilingamuliwa na Janet Balama kwamba ni offside. Mlea kwa maana ya Mtibwa. Nafasi hiyo nyingine kwa Mtibwa, Abdul Hilary amekwenda chini, mwamuzi asema ni offside. Stephane Aziz Ki, Yao Kouassi, Master Key tena, Sure Boy Mudathir, inatengwa pasi kwa Kennedy Musonda. Kennedy Musonda anamnyanyua Engineer Hersi Said na wananchi popote pale walipo. Palipo nia pana njia. Alitafuta njia Mudathir Yahya Abbas, akaiona na kuitumia njia hiyo kufika ilipokuwa furaha ya wananchi. Kennedy Musonda, wananchi wanapata goli la kusawazisha baada ya kazi nzuri alifanya Zanzibar Greatest. And what a finish kutoka kwa Kennedy Musonda. Yao Kouassi, Babu Kaji, Sure Boy, Kibabage kwa Kennedy Musonda, Mudathir Yahya Abbas, Kibabage! Maji huwa hayapandi mlima. Son Kibabage anawaduaza Mtibwa, anapeleka majonzi ambayo waliyaona kama wameondoka. Iliyekwa pasi tena na Mudathir Yahya Abbas, akajichanganya mlinda mlango toba kutisha, akajivuruga kabisa Nasri Kombo, na mpira ukazama kambani. Bao la kujifunga la Nasri Kombo, mlinzi wa kati wa Mtibwa, linaipa uongozi Young Africans dakika 67. Alifanya kazi nzuri, akaifanya kuwa nzuri zaidi Nasri Kombo. Kwa Stephane Aziz Ki, Master Key sasa ameutenga kwa Clement Mzize. Mzize! Stephane Aziz Ki, nafasi nyingine na Nyaka Toba kutisha. Abdul Hilari tena, Juma Nyangi anaweka cross ndani kwa Omar Marungu, lakini inakataliwa na mlinda mlango anakaa imara Abu. Cross nzuri sana ya Juma Nyangi, lakini kasi nzuri anaifanya Abu Twalib Msheri akiwa katika kiunga cha kulia. Kama alivyotoa 21 22 22 23 ndipo anapotaka kutoa msimu 2023 24. Ni kona baada ya kazi nzuri aliyoifanya Nasri Kombo kutoa mpira nje akimdhibiti Aziz Ki. Bado Mudathir Yahya Abbas, Mwamnyeto, Mwamnyeto! Hao ni wananchi, hao ni Young Africans ambao wamedhamiria. Clement Mzize akisema wananchi bado hakijakamilika kile ambacho tumekifuata Morogoro, hakijakamilika ambacho wamekifuata katika uwanja wa Manungu Complex. Mudathir Yahya Abbas wakidhani kwamba angefunga Bakari Nondo Mwamnyeto, Clement Mzize akatumia vyema kazi ya El Capitano, aliyechimba kaburi na aliyeshona sanda wote wanahesabika wamezika. Wananchi wakitakata katika ardhi ya Manungu. Juma Nyangi anatenga pasi kwa Omar Marungu, tunaona kwenda nje, ni goal kick. RIP Mtibwa Sugar.
Wakikaribisha championship, sio championship, ni championship. Mshabiki wa Young Africans katika uwanja wa Manungu Complex, na iko pasi ile nzuri, anatoka Toba kutisha, iko chini, ni free kick. Young Africans are champions once again. Full time katika uwanja wa Manungu Complex, Turiani, Morogoro. Mtibwa Sugar 1, Young Africans 3.